TFF kwenda kwa Yanga kwamba walikuwa wanadaiwa hiyo pesa, lakini Yanga hawajapata risiti. Hii iko katika na muktadha gani?
TFF walikuwa na makosa na hilo kosa ni la kikodi. Tax Administration Act inatoa mwongozo, usipotoa risiti adhabu yake ni nini? Hili linalotokea linatupa picha iliyopo ya namna gani mpira wetu unaongozwa na unavyofanyika, kwa sababu haiwezekani. Sijawahi kusikia watu wanaenda kushiriki UEFA Champions League hawajui watapokea zawadi kiasi gani. Hii transaction inayoendelea hapa, nilikuwa natarajia TFF hawa Yanga wanapoenda kuregister wachezaji wao, TFF wana raise bili au invoice ya hizo fee wanampa Yanga kwamba bwana mna wachezaji 20 wa kigeni, mnatakiwa mlipe dola 1,000 moja, kwa hiyo ni dola 20,000. Invoice yenu hii hapa ambayo inakuwa imetolewa kwenye mashine kama unavyosema. Kama wewe unasema ni milioni 200 na wale wanasema hawaijui hiyo milioni 200, nilitarajia hata kwenye zile estimate tunasema provision au makadirio ya hesabu zako za mwaka 2023/24 kule TRA ulipeleka makadirio yakionyesha kwamba kuna katika yale mapato yako kulikuwa na milioni 200 kama ndio hivyo.
Ndio. Ambao sasa wakati huo ni hewa.
Naelewa. Wakati huo sasa kumbe haiko umeitoa tu hewani, haipo anywhere, hakuna reference yoyote, hakuna base yoyote kusema milioni 200.
Naam, karibu sana. Hii ni Like Media. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya yale ambayo mtazamaji wetu anapenda kuyaona na kuyasikia moja kwa moja kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao tunakuwa tunazungumza nao hapa. Swala ambalo naenda kuzungumza sio muda mrefu hapa ni kuhusiana na swala la Yanga na TFF, lakini ndani yake kuwepo na CRDB Bank ambao ni wadhamini wa mashindano ya FA ambayo tunaita CRDB Sport Federation, ambayo Yanga kwa sasa wako fainali, wanatarajia kucheza na Singida Black Stars tarehe 28, na Yanga wakatangaza kwamba huenda wasiende kucheza katika mchezo huu ambao utaenda kuchezwa pale, unatarajiwa kuchezwa Zanzibar. Yanga ametishia kutokwenda kushiriki katika huo mchezo, lakini kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa ndani ya kuelekea katika mchezo huo. Yanga wakidai kwamba wanadai pesa zao pale TFF ambazo zimekaa kwa muda mrefu sana, na wakitaja misimu mitatu iliyopita ambayo pia hawakupata hizo pesa. Kumekuwa na mvutano hapa na pale na huku na kule, lakini hapa tunataka tuzungumze na mtaalamu wa masoko wa fedha na biashara ambaye pia ni mtaalamu katika masuala katika engo sana ya kimichezo. Mtaalamu kabisa huyu tunataka tuzungumze naye, anafahamika kama Mr. Halfani Mbwambo. Tuweze kufahamu mengi sana. Ni mtaalamu pia wa mkaguzi wa mahesabu. Kwa hiyo tunaungana naye hapa tuweze kuzungumza, kutuambia katika vile ambavyo vimezungumzwa kitaalam zaidi kwa upande wa wahasibu wanaona kwa muktadha wa aina gani. Mbwambo, kama unanipata vizuri hapo ulipo?
Nakupata vizuri kabisa ndugu yangu.
Njema kabisa, si kwa upande wako?
Huku ni salama kabisa na nakupata vizuri kabisa.
Sawa. Tutaka tufahamu kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo kwa sasa yamekuwa ni gumzo kubwa sana. Yanga, CRDB na TFF umeleta mkanganyiko mkubwa sana juu ya Yanga kwamba hawakupata pesa za ubingwa wa FA, kwa maana ya CRDB Sport Federation Cup ambayo Yanga alikuwa bingwa msimu uliopita. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinagonga kabisa moja kwa moja licha ya siasa za mpira wa miguu, lakini kuna vitu ambavyo vinagonga moja kwa moja kwenye upande wa wataalamu wa mahesabu, lakini masoko na biashara. Kwenye hili kwanza, athari zake ni zipi ambazo tunaziona moja kwa moja? CRDB Cup ni liko chini ya benki. Yanga ndo timu ambayo iko inahusika katika mchezo huo, lakini TFF wao ndo viongozi tuseme ni ambao wanasimamia mashindano hayo. Unafikiri uhusiano kati ya CRDB na TFF kwa mazingira yaliyopo sasa, CRDB watakuwa wako comfortable kwenye mazingira haya ambayo inatumiwa moja kwa moja? Tuachane na kwamba pengine taarifa zikawa za uongo au za ukweli, lakini hiki kinachoendelea kwa tabia za kibenki zikoje?
Nisingependa kuwasemea. CRDB ni organization ambayo ni kubwa na ina wataalamu wanaosimamia sheria na mambo ya governance na namna gani wanashirikiana na taasisi nyingine. Kwa hiyo nisingependa kuwaongelea, lakini ninachojua kutokana na information ambazo tunazipata kwenye public ni kwamba kuna mkataba kati yao na TFF, na naamini huo mkataba ndio unaongoza mahusiano yao, na katika huo mkataba lazima utakuwa unasema kitu gani kikitokea wao watafanya nini na kadhalika.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye nimesimama nje, ili swala linaweza likawa lina kereketa kwa upande wa taasisi, kwa sababu wao mahusiano yao ni ya partnership na TFF, na kazi yao kubwa ni kutoa pesa kwa ajili ya hayo mashindano kutokana na makubaliano yao waliowekeana.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa pili, kama kunakuwa na changamoto kama hizi, of course lazima kwenye public inaweza ikaonekana tofauti kutokana na public itavyoperceive. Kama wakiperceive kwamba kuna uhuni unafanyika, inaweza wakasema kwamba na mfadhili naye anashirikiana na wahuni. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa inakwaza, lakini sasa hiyo namna gani inakuwa dealt au namna gani wana deal nayo as taasisi, hiyo itatokana na makubaliano nayo walionayo na ya huo mkataba wa ufadhili, lakini pia na assessment yao ndani as an organization, wanaweza wakaamua wenyewe kutokana na kile wanachokiona wakafanya maamuzi wanayoyaona wao, lakini hivyo sasa ni vya kwao vya ndani. Lakini from public na ushabiki na vinavyotokea huku mtaani, yes, wanaweza kuna ile tunasema risk ya heshima, heshima yako, reputation yako inaweza ikakuletea shida, kwa sababu usingependa wanasema ndege wafananao kuruka.
Ndio. Ndio wanaoruka pamoja
Yes. Kwa hiyo wasinge nafikiria hata wao hawapendi kuwa wanatamkwa kwenye eneo hilo.
kwenye vitu ambavyo ni negative.
Sidhani kama wana negative au haupendi negative publicity. Wakati wana sponsor nadhani walikuwa wanataka positive publicity ndio wanayotaka, lakini negative sidhani kama ilikuwa ni eneo lao. Lakini kwa upande wa chama cha soka na club pia, yes, inakuwa ina kwa upande wa mtu wa nje kidogo inaonyesha kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya msimamizi wa mpira na yule anayeshiriki kwenye huo mpira.
Kwa maana TFF.
Sawa, hakuna mahusiano mazuri ambayo sio picha nzuri kwa public, kwa sababu siku zote tunasema mpira wetu tunataka tuupushi uende mbele, si ndio? Lakini sasa kama hakuna mahusiano mazuri hakuna maelewano ya kuwasiliana na kuresolve issue kama hizi na kutenda kama taratibu zinavyotaka ambazo wamejiwekea, then inakuwa kidogo inaleta shida kwa sisi tulioko nje, japokuwa hatuwezi tukajua linaloendelea ndani.
Sasa Arfani, kuna kitu nataka nijiulize hapa. Mtaalamu wa fedha, mtaalamu wa biashara, mtaalamu wa masoko na mambo mengine ya kimichezo. Inawezekana kuna wakati naweza nikauliza swali ambalo linahusiana na mambo ya masoko au biashara au fedha, lakini nitaenda kukuuliza random hivyo hivyo, lakini vitu vieleweke kwa mtindo unaofanana. Wewe ni mtaalamu wa fedha, lakini unapokuwa na vilabu au taasisi kama Yanga lazima una mkurugenzi wa fedha ambaye anakuwa yupo pale kwa ajili ya kulinda hadhi ya fedha ya taasisi husika.
Naam. Ya taasisi husika.
Yes.
Yeah.
Na inapofikia hatua kwamba kuna ingizo lolote la pesa, manake mtu wa taasisi ya pesa, mkurugenzi wa fedha lazima ajue ni kiasi gani ambacho kinaingia, hata kiasi ambacho kinakuwa kinatoka. Inafikirisha sana.
Yes.
Inafikirisha sana pale ambapo tunasema Yanga hawajui kama ni kiasi gani ambacho walikuwa wanatakiwa kukipata kutoka kwenye mashindano, kwenye ubingwa wa CRDB Sport Federation. Ni kwamba mkurugenzi wa fedha, kwa maana kuna makadirio ya mwaka, ya mwezi kwa taasisi, kwa maana atakulipa TRA kwamba ni kiasi gani watalipa. Ina maana hapo kuna udhaifu wa aina gani kama Yanga wanataja kiwango ambacho sio kile ambacho walitakiwa kulipwa na mashindano hayo?
Na wakataja tofauti, maanake hata makadirio kuelekea TRA, hata wao wenyewe makadirio ya kibiashara yanakuwa hayako tofauti. Labda unaweza ukanisaidia hapo.
Ni chelee ku conclude moja kwa moja, lakini kutokana na linaloendelea ili la sitofahamu,
Ndio.
Kwa haraka haraka tu unaweza ukajiridhisha kwamba moja, kuna tatizo kwenye ushiriki wa haya mashindano au organization nzima ya mashindano, kwamba timu zinaenda kwenye mashindano zikiwa hazijui zitapata nini au zitatumia nini. Umenielewa?
Kwa wanaingia wakiwa wako gizani.
Kwa sababu kwenye mashindano wako gizani, kwa sababu kumbuka haya mashindano kuna gharama unaingia kushiriki, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Na kama club ukiwa unaenda kushiriki itabidi uulize au mpate kuwasiliana na wanaoya organize kujua kwamba hizi gharama kwanza zinakuwaje za mashindano, kuna hela yoyote tunapata labda ya kukava haya hizi gharama zetu za kusafiri, kwa sababu kuna kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, sawa? Au tukishinda au tukiwa nafasi ya pili au tukiishia robo fainali, kuna zawadi yoyote inayotolewa? Hivi ni vitu ambavyo natarajia organizer wa mashindano ataifanyia kazi na atawashirikisha hao wengine, watakubaliana some sort of kanuni au andiko litakuwepo ambalo linasema kwamba bwana, kushiriki raundi ya kwanza kila mshiriki atapata shilingi milioni 1 moja kwa ajili ya kushiriki.
Ndio.
Ikifika stage fulani unapata kiasi fulani, au hela zote za maandalizi, nauli na nini, tutakuwa tunawapatia. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ukitumia hela yako ya mfukoni, si tukiwa tujapata hela kutoka kwa mfadhili, tutakuja tukufanyaje? Tukurudishie. Au tumeweka kiwango fulani ndio cha nauli kwa kila mechi. Umenielewa? Kwa hiyo hivi vyote natarajia viwe katika writing, ili kama tunajitolea, unajua kuna mashindano yanafanyika, kwa hiyo unaweza ukakaa na chama chako cha soka tukasema, jamani, haya mashindano tuya organize ili kupromote grassroots football huko kuchini huko, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo hatuna hela kwa ajili ya kutoa zawadi au hela nyingi za kutoa. Tunaomba inapobidi, mtapokuwa imepungua pesa tunaowapa, mtoe nyie, mfanye tunajitolea, ni promotion kwa ajili ya nini? Ya mpira, na hakutakuwa na zawadi. Kwa hiyo timu moja kwa moja zinashiriki zikijua kwamba hakuna nini, hakuna zawadi, na kama kuna zawadi lazima iwe clearly stated, sio kwamba ni hisia sasa. Maana hichi kinachotokea sasa hivi inaonekana ni hisia sasa. Mimi nahisi ilikuwa ni milioni 200, mwingine anahisi zawadi haijawahi kubadilika, na kama kwa utaratibu huo huo haitakuwa ajabu hata kama TFF wakija wakatoka wakasema hakukuwa na zawadi ya mshindi.
Sasa ndo hapo na nimekuja kuuliza swali, mkurugenzi wa fedha wa Yanga ambaye alitaja kwa maana ya milioni 200, ina maana hakufanya kazi yake.
Naam,
Mkurugenzi wa fedha wa Yanga ambaye alitaja, manake Yanga wanapotaja wanataja milioni 200, manake iko chini ya mkurugenzi wa fedha wa Yanga ambaye ndo anasimamia kitengo hicho.
sio tu sitaki,
Ina maana kwenye makabrasha yake inasoma milioni 200, aliitoa wapi?
sitaki hauwezi ukasema tu ni tatizo la finance director peke yake au finance manager au chief accountant.
Ndio.
Ili inaweza nikasema ni tatizo la kitaasisi as taasisi, kwa sababu mimi sijui mfumo wa uongozi uliopo wa Yanga kwamba nani anatakiwa atoe information kwenda nje na information inatakiwa ipitie kwa nani, lakini moja kwa moja kama unavyosema, kama wewe unasema ni milioni 200 na wale wanasema hawaijui hiyo milioni 200, nilitarajia hata kwenye zile estimate tunasema provisional au makadirio ya hesabu zako za mwaka 2023/24 kule TRA ulipeleka makadirio yakionyesha kwamba kuna katika yale mapato yako kulikuwa na milioni 200 kama ndio hivyo,
Ndio. Ambao sasa wakati huo ni hewa.
umenielewa? Wakati huo sasa kumbe haiko umeitoa tu hewani, haipo anywhere, hakuna reference yoyote, hakuna base yoyote kusema milioni 200. Kwa hiyo inamaanisha nilikuwa natarajia kwamba Yanga wangekuwa wamelipa kodi inayohusiana na milioni 200 Wakati kumbe zawadi ni milioni 50 au 30 au 10, ina maana ulilipa zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto kama unavyosema ya kiuongozi na wasimamizi wa fedha kwa ujumla wake, kwamba milioni 200 waliitolea wapi, na kama ilikuwa milioni 200 mlipeleka hizo return, mlifanya marejesho hayo huko TRA kuonyesha kwamba tunatarajia kupokea milioni 200, kwa sababu kuna utaratibu wa kufanya estimate za mwaka ambayo huwa tunaipeleka mwezi wa tatu kwa ajili ya makadirio yako ya mwaka usiku au mhusika wa fedha, kwamba natarajia nitapata profit kiasi hiki kutokana na mauzo haya na expenses hizi, na hii ndio profit, na based on this nitakuwa nalipa quarterly, na kila quarter huwa tunapeleka pesa TRA ya makadirio.
Ndio.
Sasa inamaanisha wao katika mapato yao wali include milioni 200 au haikuwa included. Sasa siwezi nikajua hizo details zote na whether kama hata hayo makadirio walipeleka.
Lakini pia hapo unaweza ukazungumza kwamba TFF wamekuwa na usiri sana, manake kama vilabu wanachama wake hawajui hawafahamu kiasi gani watachokuipata, maana yake hawakuwashirikisha katika maamuzi hayo, waliamua wenyewe na wakashindwa kutoa information za kutosha, watu wakafahamu hivyo vitu.
Lakini pia hapo hapo ni kweli nakubaliana na wewe moja kwa moja, lakini pia kwa sisi tulioko nje na mashabiki inaweza ikatupa dira au muonekano wa governance ya mpira wetu.
Ndio.
Hili linalotokea linatupa picha iliyopo ya namna gani mpira wetu unaongozwa na unavyofanyika, kwa sababu haiwezekani, sijawahi kusikia watu wanaenda kushiriki UEFA Champions League hawajui watapokea zawadi kiasi gani. Umenielewa? Kwa sababu tukiangalia kwa wenzetu sasa hivi, timu sasa hivi si msimu huu umeisha, timu sasa hivi zinapitisha bajeti zao na nyingine zishapitisha bajeti kwa ajili ya msimu ujao.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kuna timu ambazo zimequalify Champions League ya UEFA walishapiga hesabu, kwa sababu UEFA wana mkeka wao walishautoa wa zawadi na participation fee kwa team, kwamba ukiingia tu UEFA kuna euro milioni 15 unapata. Ukishinda mechi ya group stage kuna hela fulani unapata. Ukidraw kuna hela fulani, ukifungwa haupati. Ukiwa wa kwanza mpaka watatu kwenye group stage kuna hela hii hapa, unafanyaje? Unapata. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama wanaingia hawajui chochote, inamaanisha hata bajeti zao sijui zinavyotengenezwa sasa.
Kwa tunaona udhaifu pia hata kwenye vilabu vyenyewe kwamba kuna watu ambao pia hawaelewi hata majukumu yao.
Yeah, hawajui majukumu yao kwa sababu bajeti, na huwa nasikia watu wametengeza bajeti za bilioni 12, bilioni 14, bilioni 15, 20. Labda huwa zinatengenezwa kwa sababu ya ushabiki tu, hazitengenezwi base kwenye reality inayotokea kwenye club na nini ambacho kinatokea, kwa sababu unapotengeneza budget na kusema ni bilioni 20, inabidi utengeneze budget useme vyanzo vya hiyo bilioni 20 vinatokana na nini, ambacho kimojawapo ni pesa.
Na hapo hapo TRA wanakugongea mlango kwenye mapato kutoka na kiasi hicho.
Yaani ukisema kwamba projection zangu ni hizi, bajeti yangu ni hii, sawa, mapato yatakuwa haya na expenses zangu zitakuwa hii. Kama kutakuwa na profit, TRA sheria zinamtaka au wewe mlipa kodi unatakiwa uende upeleke makadirio ya mwaka huu, ambapo hata kama zile results, kwa sababu wakati huo ni budget, kumbuka ni estimate, unatakiwa based on that, kama kuna profit uende ukalipe kodi asilimia 30 ya ile part, hiyo profit, sawa.
Ndio.
Utaenda utakuwa unalipa kila kota. Kama results au matokeo kwamba uliplan, kwa mfano unaweza ukasema mimi katika bajeti yangu ya mwaka huu kama Young Africa, kama Simba, kama Singida, kama Azam ni kushinda kombe la CRDB, umeelewa? Utakuwa unajua kwamba nikishinda kombe la CRDB zawadi ninazopata ni kiasi gani, ndio utatumia kama bajeti yako.
Sawa.
Kama itatokea ikija ikitokea ukufika kwenye kushinda, ndio maana kuna utaratibu wa kurevise zile makadirio unazopeleka TRA.
Ndio.
Unaruhusiwa kurevise kwamba bana, nilisema itakuwa hivi, lakini actually imekuja kutokea hivi.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa. Alfani, hebu tuzungumzie pia Hizo pesa ambazo Yanga wanadai kwamba ambazo TFF wanadai kwamba Yanga waliomba ziingie kwenda kuwalipia wachezaji.
Yeah.
Kama ni kweli Yanga waliomba TFF iwalipie wachezaji wa kigeni, naamini miongoni mwa mapato ambayo TRA na TFF pia wanategemea kupata mapato ni kutoka kwenye wachezaji wa kigeni kupitia kodi zao, kupitia ingizo la pesa.
Yes.
Na bila shaka TRA pia kwa kupitia TFF wanataka kupata mapato kwa kile ambacho kinatoka na vitu kama hivyo. Inaleta picha gani kama Yanga hawakupata risiti kutoka TFF kwamba wamewalipia wale wachezaji wa kigeni? Kwa maana kama waliongea kwamba tunakata hiyo pesa ambayo iko kwa TFF ndio, lakini hawajapewa risiti hiyo, na tafsiri gani? Ni kwamba ni ukwepaji wa kodi au ni kitu cha kawaida tu?
Hii wewe kuoperate as an organization hapa Tanzania kuna taratibu za kikodi ambao huwa tunapewa TIN, TFF wana TIN yao, Yanga wana TIN yao, na moja ya jukumu ulilopewa kama mlipa kodi, we taxpayer, ni kwamba ukiwa na kipato, na maana una mauzo au unapata pesa, unafanya service fulani unapata pesa, ile pesa unatakiwa uitolee tax invoice.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Sasa tax invoice kwenye sheria zetu za hapa kuna kitu kinaitwa electronic fiscal device. Hizi mashine wanapenda kuziita watu mashine za TRA hizi ambazo ndio zinatumika kutoa receipt.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hii transaction inayoendelea hapa nilikuwa natarajia TFF hawa Yanga wanapoenda kuregister wachezaji wao, TFF wana raise bili au invoice ya hizo fee wanampa Yanga kwamba bwana mna wachezaji 20 wa kigeni, mnatakiwa mlipe dola 1,000 moja, kwa hiyo ni dola 20,000. Invoice yenu hii hapa ambayo inakuwa imetolewa kwenye mashine, unawapatia Yanga, aidha watalipa au hawatalipa, hiyo haijalishi. EFD lazima ifanyeje? EFD receipt lazima itoke. Unaelewa mkuu?
Kwa hiyo kama haikutoka, mfano Yanga sasa hivi wanachokitaka, wanataka risiti za TFF, kwa sababu TFF walisema wanalipia Yanga hizo pesa ambazo Yanga tumeona katika barua ya Yanga ya TFF kwenda kwa Yanga kwamba walikuwa wanadaiwa hiyo pesa, lakini Yanga hawajapata risiti. Hii iko katika na muktadha gani?
Inamaanisha kama wakupata risiti, ina maana TFF walikuwa na makosa, na hilo kosa ni la kikodi. Tax Administration Act inatoa mwongozo, usipotoa risiti adhabu yake ni nini?
Ndio.
Kuna penalty, kuna fine pale unatakiwa ulipe, unatakiwa yani wanaicollect tu vizuri tu fine yao kwa wewe kutokutoa nini risiti, afu mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kama leo ikitokea ukasema leo unadaiwa na Yanga ndo unaitoa leo, wakati ulikuwa unatakiwa kutoa mwaka juzi, utapigwa penalty leo, fine itagongwa leo na utatakiwa ukawalipe TRA.
Na ndo kitu ambacho pengine Yanga wanakitaka kwamba wanataka risiti, wanataka TRA wawepo, lakini pia wanataka nimesikia pia kwamba wanataka TAKUKURU pia wawepo, masuala ya rushwa na vitu kama hivyo. Hii nayo imekaaje hiyo?
Nafikiri nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa sheria, na hizi taasisi ya TAKUKURU na TRA zimeanzishwa kwa sheria, zimepewa majukumu yao, zimepewa namna ya kufanya kazi zao, na kuna utaratibu wao kufanya hivyo.
Ndio.
Yanga wanaweza wakarequest hicho kitu, lakini hizo taasisi haziwezi kufanya kwa sababu wewe umesema. Watafanya kutokana na sheria yao inayowaongoza kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo kama TAKUKURU wataona kuna kesi kwenye hiyo transaction ambayo inawahitaji wao waingilie kati, wana taratibu zao za kufanya kazi.
Okay.
TRA hiyo transaction huwezi ukasema uwaite. TRA wanajua jukumu lao na wanajua namna gani wanatakiwa wa raise penalty yao ili TFF alipe kwa kutokutoa EFD receipt. Wanajua, lakini kumbuka wewe kama mlipa kodi na raia wa Tanzania, ukiona sehemu kuna mtu anakwepa kodi, Una jukumu la kuripoti, toa taarifa.
Inawezekana kwenye jukumu la kuripoti ndo Yanga ameripoti sasa TRA kwamba inawezekana TFF wanakwepa kodi ambayo itakiwa Yanga watoe au TFF wenyewe watoe, wanapita njia nyingine.
Sasa ni Yanga wanatakiwa watoe taarifa TFF. TFF wenyewe nani watoe taarifa TRA. TRA wenyewe watajua namna gani ya kulishughulikia hilo swala la TFF. Lakini tukisema kwamba kwenye kikao tunachofanya tunataka na hizi taasisi mbili ziwepo, yaani kwa mfano tunakuja kufanya reconciliation kati ya sisi wawili, tunataka na hizi taasisi mbili ziwepo.
Ndio.
Sasa sijui unazitaka zije zifanye nini, kwa sababu wao majukumu yao wanayajua na yanaongozwa na wanajua namna gani ya kufanya kazi zao. Hata kama hizi taasisi zote zinafanya investigation, zina vitendo vya investigation, vitengo. Kwa hiyo hata wakiona kuna tatizo, wananusa kuna harufu ya tatizo, kuna fraud imetokea, watafata taratibu zao za kufanya investigation. Lakini ishu ya uhasibu itabaki kati ya hizi taasisi mbili, wazifanye.
TFF walikuwa wamewaita Yanga waende wakawaonyeshe madai yao pale TFF. Wakati kuna risiti, kulikuwa kuna haja ya kuwaita waende pale TFF kwenda kuwaonyesha madai yao na jinsi ambavyo waliweza kulipana. Lakini pia aliyeenda pale hakwenda, sio mtaalamu wa mahesabu wa Yanga pale TFF. Unafikiri nini kitakiwa kifanyike pale?
Ili tunarudi kule kule kwenye ile hoja uliokuwa umeianzisha ya kwamba hili swala linaleta picha gani kwenye usimamizi wa fedha wa taasisi hizi.
Ndio.
Sawa, hili swala ambalo chama cha soka TFF wameomba Yanga ipeleke mhasibu, si ndio?
Ndio.
Ili wafanye reconciliation katika tunasema best practice, taratibu bora za kiusimamizi wa fedha. Taasisi kama taasisi inatakiwa periodically, from time to time, mnaweza mkachagua iwe mwezi, wiki, quarterly, half year au mwisho wa mwaka, mnatakiwa mjiwekee utaratibu wa kufanya reconciliation kati yako wewe na mtu unayemdai, kati yako wewe na mtu anayekudai, ili mjiridhishe kwamba hiki ninachosema unanidai ndicho hicho ambacho wewe unacho kwamba unanidai.
Ndio.
Umenielewa? Hii ni taratibu ya usimamizi wa fedha, huwa tunaita ni internal control.
Kwa hiyo Yanga kukataa ilikuwa na picha gani sasa?
Hiki kukataa unachotuambia kwako, hiyo control kwako sio ya muhimu, yaani huoni umuhimu ya kufanya hiyo reconciliation,
Ndio.
kwa sababu so many times mkuu, inatokeaga kwenye hizi taasisi, unaenda kumpelekea mtu barua, labda nadai hela yangu milioni 10, anakwambia hapana, Mbwambo, mimi wewe unanidai milioni 1, mi sio milioni 10. Sasa akikwambia kwamba njoo tukae chini tufanye reconciliation, utakataa?
Kwa hiyo Yanga kiuhasibu tayari wamekosea.
Kwa sababu ni taratibu ya siwezi nikasema wamekosea kwa sababu sijui taratibu zao, labda hawana utaratibu wa kufanya reconciliation na taasisi wanazohusiana nazo, wanazofanya nazo kazi, labda sio utaratibu wao, na hicho kitu kitakuwa cha ajabu sana kwamba ndugu yangu wewe huyu tunayemuita TFF ni mtu ambaye kwenye mapato ya getini ya kwenye mechi huwa kuna hela zinaenda kule zinakuja kwako, sijui mkifanyika mashindano gani, kuna hela zinazunguka kati yenu, halafu hamna utaratibu wa kufanya reconciliation. Ni kitu cha ajabu kabisa kwenye usimamizi wa fedha. Ni naweza nikasema ni anguko kubwa sana. Lala hili lilikuwa halitakiwi lisubirie mgongano huu ndio wakae.
Vipi
Hii ilikuwa natakiwa lio linafanyika kila siku, kila mwezi, kila mwaka.
ndio.
Ukiwa unafunga mahesabu lazima ujihakikishie. Utasemaje unamdai nani Yanga kiasi fulani wakati Yanga mwenyewe hajui kama anadaiwa?
Kuna masuala ambayo Alfani huwa anafikirisha sana, hasa katika suala la kufanya auditing, kwa maana ya ukaguzi wa kimahesabu. TFF ni taasisi ambayo inatakiwa kukaguliwa kimahesabu kama taasisi. Sasa tupe picha ya kiuhasibu na masuala kabisa ya biashara. Unapokuwa unaimiliki pesa ya mtu kwenye akaunti zako, na kwako ukaguzi unapokuja unakuwa na athari kiasi gani? Lakini kwa yule ambaye alistahili kuwa na pesa yake ambayo iko kwako, naye ana hiyo pesa ipo kwake, kwenye swala la ukaguzi linakuwa na madhara kiasi gani?
Kwenye ukaguzi tuchukulie kwa upande wa chama cha soka, na inaamini kwamba wanafanya ukaguzi kila mwaka.
Ndio.
Na imani hiyo, sijui fact around that, lakini naamini huwa wanafanya ukaguzi. Kama huwa wanafanya ukaguzi, inamaanisha mkaguzi akija kwenye vile vitabu wakati anakagua kuna requirement. Kwa mfano, moja ya requirement kwenye upande wa cash and bank, huwa tunaita cash and cash equivalent, one of the area unatakiwa hata kama hela hujampelekea mhusika, maana ile hela inaonekana iko kwenye akaunti yako, si ndio?
Ndio.
Itakuwa inaonekana kwenye akaunti yako. Inabidi kwenye financial statement zako kule upande tunaita wa disclosure, samahani sijui Kiswahili chake kizuri ni kipi.
Ndio.
Kuna eneo ambalo huwa kunakuwa na statement zile balance sheet, statement of financial performance au profit and loss, balance sheet na cash flow, lakini kuna eneo ambalo huwa tunaweka notes za kumwelekeza sasa huyu mtumiaji wa hizi hesabu akiwa anazisoma aweze kuzielewa. Ukienda kwenye ile noti ya hela yako iliyoko benki, sawa, utasema nina milioni 500 iko benki, lakini inabidi uongezee kwa ajili ya kumpa taarifa huyu user anayeziangalia hizi hesabu, useme katika hii milioni 500 iliyoko benki, milioni 200 ni zawadi ya timu fulani au nadaiwa na siwezi kuitumia. Ina maana tayari iko committed.
Okay.
Inamaanisha kwenye hesabu leo ningezichukua za mwaka juzi za watu wa TFF, kama kweli hela ilikuwa imewekwa na walikuwa hawajampa au hawajafanya hizo, hawana makubaliano ya kunet off, nilikuwa natarajia nikienda kusoma zile hesabu kule kwenye disclosures nikute pale chini ya ile note ya hela iliyoko benki nikute kuna disclosure hiyo kwamba katika hii hela kuna hela fulani tunadaiwa, kwa hiyo hatuwezi kuitumia kwa matumizi yetu. Sawa, iko restricted.
Kwa hiyo ni vivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga nao, inawezekana mkaguzi naye aseme kwamba tuna kiasi fulani cha pesa, lakini kuna hela nyingine iko nje.
Hiyo ni moja. Sasa kwa upande wa Yanga, kumbuka yeye ataonyesha anamdai TFF, kwa hiyo atakuwa kwenye sehemu ya madeni. Umeelewa?
Okay.
Watasema katika madeni yetu haya mojawapo ni deni la TFF. Sawa. Lakini kitu kingine kikubwa sana ambacho uhasibu unataka ni kupima uchechefu wa deni lako. Ili deni unaosema unamdai TFF linalipika.
Okay, ndio.
Umeelewa? Ndio maana unaweza ukasema unadai milioni 200, lakini huwa tunapitisha adjustment kuipunguza kutokana na kwamba deni limekaa muda mrefu halijalipwa. Kuna namna ya computation tunafanya, tunaitaga kitu provision for bad debts au impairment.
Okay.
Unalipunguza thamani kwa sababu limekaa muda mrefu na factors nyingine zilizopo zinaonyesha hili deni labda halitalipwa leo au halitalipwa kabisa. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Yanga pia upande wa madeni ningekuta wameiweka hiyo pesa, wameifanyia na adjustment kidogo kutokana kwamba deni limekaa muda mrefu sana ili halijalipwa na halieleweki litalipwa lini, lina uchechefu.
Sawa. Na sasa tukiangalia kwa ujumla kwenye haya mambo ambayo yanaendelea Yanga, TFF na CRDB, wewe ni mtaalamu wa masoko pamoja na biashara. Soko la wadhamini nadhani ni soko ambalo linashawishiwa sana, unaweka pesa ambayo hujui kitakachokuja kutokea baadaye. Kwa tabia hizi ambazo zinaendelea sasa hivi, endapo kama CRDB kwa maana Sport Federation, CRDB wakijitoa kwenye udhamini wa mashindano hayo, na ukiangalia pia hata kwenye ligi huko NBC pia wana mgogoro mwingine tena wa kuwepo katika tukio ambalo naliona la msingi sana hasa kwenye dabi. Kimasoko na kibiashara, hasa biashara za mabenki, wanategemea kitu gani sana wakipate kutoka kwa hiyo sehemu ambapo wamewekeza, na wakikikosa huwa kinakuwa na matokeo gani?
Tuwe na uelewa wa sponsorship. Ukienda kwenye mataifa haya ambako michezo imeendelea, hizi sponsorship deals hawaziiti hata sponsorship tena, waziita partnership, kwamba nakupa pesa lakini na mimi napata kitu in return.
Ndio.
Tunashirikiana, kila mmoja apate nini? Advantage, kila mmoja apate faida kwenye huu uhusiano wetu, sawa? Sasa taasisi nyingi kwa nini zinakwenda kwenye michezo? Zinaenda kutoa hela yao kwenye michezo. One, ni kwa sababu michezo kama mpira uko connected na passion. Ni passion, ni emotions. Sawa?
Ndio.
Kutokana na emotion hii ndio wanataka watapu hapo. Sawa? Hiyo ni kitu kikubwa sana. Kuna mtu anaweza akaamua kuto kubenki na benki yoyote akataka kubenki na CRDB just because CRDB anadhamini mpira. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo CRDB ana target au huyu mdhamini ana target kitu hicho, emotion, passion, kwamba nikiweza kuiconnect brand yangu na passion ya mshabiki, automatically huyu mtu hataniacha, kwa sababu kila akikumbuka mafanikio aliyopata, akikumbuka tulishinda UEFA, jina analoliona pembeni yake ni sponsor alikuwa nani. Kwa hiyo kila siku nitakuwa connected na huyu mtu. Lakini pili ni followers. Hizi entities zinatafuta visibility, sawa?
Ndio.
Zinataka zionekane, na nyingi sana zina target vijana siku hizi, eh? Zina target vijana kwa sababu wazee tayari mnazijua brand zao, mnazijua na all that, lakini kuna kizazi kipya ambacho hawazijui hizi brand vizuri. Kwa hiyo wana target visibility kwamba tunaenda kudhamini mpira kwa sababu hizi klabu zina washabiki, sawa? Lakini kwa mfano kwenye social media ambayo vijana wengi ndio wako wanatumia social media, Instagram, sijui nini na nini, hawa tunaowadhamini wana followers wangapi? Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia wewe hapo, posti kitu chochote kuhusu mgogoro wa TFF na Yanga, viewers watakuwa wangapi?